Hivi wewe unafikiri ni kwa nini ikifikaga saa 6 hutamani kukaa pale kazini? Wafanyakazi, ngoja, ngoja. Hasa hii naongea hasa kwa watu ambao wameajiriwa. Ikifika saa 6 unataka turudi nyumbani. Jamani, labda kama wewe sio mwajiriwa huwezi kunielewa. Nani ameajiriwa hapa? Ikifika mida ya saa 6 unajisikiaje? Yaani huelewi, yani ikifika saa 9 kuna unafuu. Manake hiki ni kipindi ambacho wameshatikisa nyaya hapa juu ili uzubae uzingue kazi wa kunyang'anya cheo. Ndio inavyokuaga. Unakaa tu, oh, sio ni njaa. Sio njaa. Sio njaa mtumishi. Sio njaa. Sio njaa. Kuna watu ambao wameshafanya vitu vyao. Kwa sababu ikifika saa 6 kamili kazi inaanza. Maana wao wamepishana kwa majira. Wao mishale ya jua inaanza saa 6 kamili. Ndio maana kuna mfumo ulikuwa hata wa zamani sana. Kulikuwa kuna nini? Kuna kitu kinaitwa ibada ya himidi ya mchana. Manake kabla hawajaanza mashambulizi wewe tayari umeshapiga rescoperatai, umeshaka mazinga sawa. Wakianza wewe uko sawa. Sasa wewe uko pale unapiga tu story, watu wanakuchekecha tu. Na mara nyingi yani inaongea ili sasa tuelewane. Na ukitaka kufahamu hii mambo ilivyo, mara nyingi unaweza ukajua saa 4, saa 5, saa 6 lazima ikupite. Sasa hivi saa ngapi? Saa 6 na dakika 40. Muda umeshaenda hivyo, ushaenda. Wanakusaulisha kwa sababu wanajua haya majira wakianasa vizuri. Ngoja niulize watu wa maofisini, break zenu ni saa ngapi break? Saa 7. Unajua kwa nini mlijiweka na nyinyi saa 7? Baada ya uharibifu, kabla hamjakaa sawa, nendeni break. Mkirudi hamuelewi kitu. So ameshapiga saa 6 hapa. Kabla hujakaa sawa, wanakuambia ni muda wa break, muda wa chai, si muda si wa kwenda kula nini. Umeenda tu, umeshasahau kuna mzigo huko ambao umewacha. Ukirudi huelewi, unasema kesho, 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 kesho. Hizi nawapa siri ambazo mkiwa huko mfahamu kwamba kuna mbwa mwitu, nyinyi ni kondoo. Lazima mfahamu wanachokifanya ili muweze kukipiga kabla hawajakifanya. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini sisi ni hivi, tunasema hivi, hatuangamii kwa sababu tuna maarifa. Maarifa tutakuwa nayo na kuangamia hatuangamii. Maana yake kwa maarifa tutasonga mbele. Come on. Kwa maarifa na kwa hekima ya Kristo tunasonga mbele. Hatutakuwa wajinga. Hatutakuwa wajinga. Hatutakuwa wajinga. Mishale inarushwa saa ngapi? Saa 6. Inaanza kazi. Ikifika mida ya saa, weka hata kalamu kabla ya saa 6. 5 kama na dakika 49, 45, wewe anza tu. Sio mpaka utoke uende si wapi, pale pale tu. Kekeseketa paraka kata kata ka. Jekekeketeke peleketeke palakato. Roske parosia vrahete. Resobekenteleshota. Resobre inkatakabaladosha. Belusi enkedegeda. Lerus ivre enkele brasuje lava. Unaweza kunena kwa lugha pale, unachanganya huko wao wapuzi wanaofanya chochote. Sio mpaka sasa uanze kupiga kelele. Nimesema. Ndani kwa ndani tu. Oh, kata kata kata. Madam vipi? Unaweka anga lako vizuri.